Mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polcap na hii ni Kishamba TV. Niko na Jofrey Mwamnyanyi, mchambuzi wa soka nchini akiwa kwenye kituo cha Azam TV. Mzee wangu, heri ya mwaka mpya.
Asante, heri na kwako.
Tuko vizuri?
Namshukuru Mungu, silalamiki kabisa.
Mwaka umeanza vizuri?
Mwaka unaendelea vizuri, sio nimeuanza vizuri.
Malalamiko hamna?
Hamna, kwa sababu mimi huwa naanza mwaka siku yangu ya kuzaliwa. Hii mabadiliko ya ratiba ya kalenda ni kwangu ni mwendelezo wa kuishi tu.
Hongera sana.
Nashukuru.
Mara ya mwisho tumekutana mwaka jana. Mwaka huu tunakuja kukutana tena michuano ya AFCON hii hapa. Mbilinge bilinge zimekuwa nyingi sana. Labda kwa kugusia tu, mimi naanza swali la mwisho la maongezi yetu. Utofauti wa AFCON hii na AFCON iliyopita ni nini?
Kwa hiyo umeanza swali la mwisho, nikilijibu tutakuwa tumefunga interview. Okay, utofauti ni wa kwanza ni hii sio ile ambayo imepita. Huo ni utofauti wa kwanza. Isinge kuwepo hii manake iliyobaki kwenye kumbukumbu ilipaswa kuwa ile iliyopita. Lakini utofauti mwingine ambao upo kwenye AFCON hii ni kwamba hakuna timu yoyote ambayo ni ngeni iliyoingia AFCON kwa mara ya kwanza. Yaani zote timu zote ambazo ziko AFCON zimeshaingia walau mara moja mara mbili na kuendelea. Utofauti mwingine ambao upo unaonekana ni kwenye management. Nafikiri uongozi wa Motsepe umeonekana kuwa na nguvu kubwa kwenye maandalizi pengine kuliko AFCON nyingine. Sisemi zingine hazikuwa zina maandalizi, lakini leo nataka kuamini kwamba ukiacha AFCON za miaka ya 90 na nakumbuka hata ukiwa muuliza mtoto mdogo, ukimuuliza Julius Agahowa ni nani, atakwambia yule alikuwa anaruka sarakasi. Kulikuwa kuna ufuatiliaji mkubwa sana, lakini AFCON ya mwaka huu pia imekuwa na ufuatiliaji mkubwa. Inawezekana hapo katikati miaka kadhaa ilikuwa sio watu wengi walikuwa wafuatilii kwa upande wetu kama nchi kama Tanzania, kwa sababu pengine timu yetu ya taifa ilikuwa ikiingia mara chache, lakini kwa maana ya ukiangalia ile Afrika unaona kabisa watu wanafuatilia, lakini wanafuatilia kupitia maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo tofauti mwingine ni kwamba AFCON za miaka ya nyuma watu walikuwa wanajaa sana viwanjani, AFCON hizi wanaonekana watu si wengi sana kwenye eneo la mahudhurio mpaka ambapo timu mwenyeji anacheza. Utofauti mwingine kwenye AFCON hii ni kwamba timu ambazo hazikutarajiwa kuonekana kuwa ni timu tishio kwa timu ambazo ni powerhouse, sasa hivi timu ambazo zilikuwa zinatarajiwa kufanya vizuri zaidi na zenyewe zinaanza kujifikiria mara mbili namna gani ambavyo zinaweza kapenya kwenye makundi ambayo wako nayo. Kwa hiyo viwango vya kiuchezaji vya timu ambazo vilikuwa vinaonekana ni timu za kawaida sasa hivi vimeonekana kuwa ni threat kwa timu kubwa. Utofauti mwingine ambao ninauona ni AFCON ya mwaka 2023 kuchezwa mwaka 2024.
Tanzania tumeipeleka Taifa Stars ya AFCON kwa mara ya tatu sasa hivi. Kinachoendelea kule na kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kama tunaipa pressure hivi timu yetu kwamba tunahitaji matokeo zaidi ya kusonga mbele na sio kwenda kujifunza tena. Ni sahihi nikisema kwamba bado Tanzania tunaendelea kujifunza kwenye hii michuano?
Umeniuliza swali ambalo ukilijibu kuna watu wanaweza kukwambia sio mzalendo. Lakini unajua mpira ni sayansi kamili. Mpira ni sayansi kamili ambao unakuwa presented kwenye art ya kiuchezaji, kwenye sanaa ya kiuchezaji. Uzuri wa mpira uko kwenye sanaa, lakini utekelezwaji wa mifumo ya kimpira inataka sana maandalizi ambayo yanajikita kwenye sayansi. Sayansi ya kuandaa wachezaji, sayansi ya kuandaa mifumo ya kutengeneza wachezaji, sayansi ya kutengeneza kukuza wachezaji ambao wamekushaandaliwa kuwa watu wenye uwezo mkubwa wa kupambana kwa kutengeneza madaraja yao na fomu zao, sayansi ya kuweza kutengeneza fikra za kiushindani kwa usahihi, sayansi za kutengeneza mtazamo mpana wa kutengeneza professionalism kuliko kufikiria mpira wa kufurahia na nguvu ya hisia kuliko maarifa. Kwa hiyo ni package fulani ambayo ukikimbia jibu lake inakuja kukuthibitishia yenyewe uwanjani. Ukituangalia sisi kama Tanzania tuna miaka mingi ya kujitegemea kama taifa.
Lakini tumekuwa tuna safari ambayo inapiga hatua polepole kidogo kidogo. Nafikiri labda ukichukua kuanzia miaka 80 ambayo tulifuzu, ukija kutoka kipindi hicho mpaka unakuja mwaka 2019 na 2023 hii ambayo tunacheza 24, ndio kipindi pengine chenye interval ndogo zaidi kuliko vipindi vyote ambavyo tumefuzu huko nyuma. Kwa hiyo ukisema kama ni hatua, inawezekana ndani ya miaka 5 hii tumepiga hatua kubwa zaidi kuliko miaka ya nyuma iliyopita. Lakini sasa tumepiga hatua sisi kama taifa, lakini upigaji wetu wa hatua umeendana na ukubwa wa kiushindani unaotolewa pia na mataifa mengine ili tuweze kushindana kwa usahihi. Hilo ndio swala ambalo ukishaliuliza jibu lake itakwambia ni hapana, kwa sababu hata ukichukua timu ambazo ziko AFCON, the lowest ranked timu kwenye maeneo mengi sana itakuwa ni Tanzania. Yaani huwezi ukachukua Tanzania ukaweka na Morocco, huwezi ukachukua Tanzania ukaweka na Ivory Coast, ukaweka Tanzania ukaweka na Nigeria, huwezi ukachukua Tanzania ukaweka hata na South Africa, itakukatalia kwenye maeneo mengi sana. Kwa hiyo sifikiri kwamba ni sahihi, najibu sasa swali lako la msingi. Sifikiri kama ni sahihi sana kufikiria kuwa na pressure kwa timu kama, kwa taifa kama Tanzania ambalo linapiga hatua kuliko kufikiria namna gani ambavyo tumepiga hatua kwenye namna ya kukua. Yaani sisi sasa hivi tunatakiwa kufanya assessment ya ukuaji, sio assessment ya ushindani ndani ya AFCON kwa maana ya kujilinganisha na wale ambao ni powerhouses. Tumeona baadhi ya mifano kwenye mataifa ambayo yameendelea kukua. Angalia taifa kama Madagascar, angalia taifa kama Komoro, angalia taifa kama Msumbiji. Hata Zambia wenyewe kuna kipindi walikuwa wakubwa wakaporomoka, sasa hivi unaanza kuona wanajitafuta upya. Kwa hiyo ni kipindi chetu sisi cha kujifanyia assessment zaidi. Kwa hiyo kipindi cha kujivalisha pressure kwamba tuitakiwa kwenda tufike robo finali au tufike nusu finali. Yaani kama uliwaza hivyo mapema, uliwaza kwa mfumo wa imani kwamba inawezekana inaweza katokea ambayo yasiyotarajiwa. Lakini ukienda kwenye sayansi ya mpira, hiyo fikra ulikuwa ukifikiria ni kama vile unaota. Yaani si kwa sababu hatustahili hivyo, ila kwa sababu ya uhalisia kwamba hatujafikia bado uwezo huo wa kuweza kupigana katika kiwango hicho. Inawezekana ikatokea, zinatokea mara moja moja. Mataifa ambayo yatarajia na kuja yanapambana, yanasogea, lakini haitokei mara nyingi, yani haiwezi kutokea kuwa na consistency. Ni sawa sana kama kwenye ligi kuu ya Uingereza walivyochukua ubingwa Leicester. Yaani wanatoka huku chini, kila mtu anasema atapoteza mchezo, atapoteza mchezo, akajikuta akachukua ubingwa. Au kama ambavyo Mbeya City walipanda ligi kuu hapa kwetu. Alikuwa anaenda kama anapoteza mchezo huu mpaka anafika anashika nafasi ya pili kama ya tatu kama nakumbuka sawa sawa. Kwa hiyo kuna namna inaweza ikatokea, ni kweli mkafruku mkaenda kwenye hizo hatua, lakini kwenye uhalisia wa mpira hapana. Tulikuwa tunapaswa bado kujifunza, lakini kwa sababu watu wengi wanatumia zaidi hisia kuliko kuzungumzia uhalisia, inawezekana ndio unaona imagination na expectations zilikuwa ni kubwa sana kuliko kwenda kwenye uhalisia.
Kwa ulivyokiangalia kikosi cha Taifa Stars mchezo wa kwanza dhidi ya Morocco, watu walikuwa wanamlaumu sana kocha Amrouche juu ya machaguo yake, kwa sababu alikuwa anamlalamikia kwa nini Kibu yuko nje, kwa nini kuna baadhi ya wachezaji wako nje na kuna baadhi ya wachezaji mfano kama Himid Mao ni mmoja kati ya wachezaji ambao walionekana ni wa kutoka mapema sana, lakini Amrouche aliwang'ang'ania na kuendelea nao mpaka mwisho wa mchezo. Mwalimu alikosea sehemu gani kwenye ule mchezo na tunaenda kurekebisha sehemu gani kwenye mchezo dhidi ya Zambia?
Wewe unaamini mwalimu alikosea? Wewe unaamini mwalimu alikosea? Hebu nitajie kwa mfano, mtu yote ambaye analalamika mwalimu alikosea eneo lolote lile, anitajie timu yake ambayo ingepangwa angemfunga Morocco. Umeanza kuona majibu yanavyokuja, eh? Kwa hiyo swala lilikuwa sio kwamba nani yuko nje nani yuko ndani. Swala ni kwamba wanachokilalamikia watu wengi nafikiri ilikuwa ni kupata angalau nafuu. Unacheza na Morocco, taifa ambalo limetoka kucheza nusu finali ya World Cup. World Cup ambayo imemalizika, World Cup ya mwisho. Unaenda kucheza na timu ambayo wewe unapaswa kuwa pengine timu ya pili na ya tatu kwenye timu ya mbele ya Morocco. Yaani ukijianalyze unagundua mimi ni wa pili kwa Morocco. Ukijianalyze unagundua mimi ni wa tatu kwa Morocco. Ukijianalyze mimi labda ni wa nne kwa Morocco. Kwa hiyo mpango wako hasa kwenye plani ya kiuchezaji inapaswa kufikiria zaidi kujilinda kuliko kushambulia. Na hilo sasa lazima likupe ugumu, kwa sababu unapofikiria zaidi kujilinda kuliko kushambulia, unarudi kwenye kikosi chako na wachezaji wa aina gani?
Hata mimi wakati nilipoona kikosi kimepangwa nikajiuliza maswali kadhaa. Mwalimu anataka kuzuia, anataka kushambulia kwa kushtukiza, au anataka kufanya jambo gani? Ukiangalia timu ilivyocheza, ilianza kukaba kwenye mid block, kwenye mstari wa katikati, na ikajaribu kupambana sana, kwa sababu unajua ubora wa Morocco. Morocco unavyocheza nao, kwa ukubwa wao wa kutafsiri mbinu za kimchezo, wanaweza wakaamua kukuachia mpira ukauchezea kwenye eneo lako, na baada ya kuchezea wakaamua nyakati ambazo wanataka kukuadhibu na wakakuadhibu. Ndicho walichokifanya. Tafsiri ya kwanza ni kwamba ili wewe uweze kushindana na Morocco lazima ukimbie sana uwanjani, na ili uweze kuwazuia Morocco lazima uwe na wachezaji ambao wana mentality ya kukaba zaidi kuliko kushambulia. Tunaweza kuwa na wachezaji kadhaa wachache ambao wanaweza kushambulia, tufanye transition au tucheze kwenye mtego wa kushtukiza ili tuweze kuwashambulia kwa namna hiyo. Na ukiangalia wachezaji wa Stars ambao wameitwa, ilikuwa ni lazima kumtumia Msuva kwa sababu ya spidi yake, ilikuwa ni lazima kumtumia Samatta kwa sababu ya experience yake, na nafikiri mimi kwa profile ya Samatta ndio mchezaji ambao Morocco pengine walikuwa wakimtazama anasema huyu kwetu ndio mchezaji wa kumtazama zaidi kuliko wachezaji wengine. Ulikuwa unahitaji kumtumia Kibu Dennis kwa sababu ya balance, tactical balance, namna ambavyo wanaweza karudi kuzuia na kushambulia. Na mimi binafsi ungeniambia nipange kikosi, ningekwambia nacheza na watu wanne nyuma. Hapo nyuma ningecheza pengine na upande wa kushoto na Shabalala, katikati angecheza kama alivyocheza Mwamnyeto pamoja na Baka. Upande wa kulia ningecheza hata kama na Haji Mnoga na mchezaji yote yule. Lakini eneo la katikati ningecheza na viungo ambao wanafikiria zaidi kukaba na ambao wana work rate kubwa kwenye kukimbia. Ningecheza na Himid Mao, ningecheza pengine na Novatus Dismas ambaye anaweza kuifanya pia timu kuchezesha mpira mirefu, lakini anaweza pia kukaba. Ningecheza pia na Sospeter Bajana au ningecheza na Mudathiri. Yaani hawa wachezaji wanne wangepokezana kwenye hilo eneo. Na ningecheza kwenye 4-3-3, hao watu watatu wanakaba na kuweza kutransit, lakini watu wanne wa nyuma wanahakikisha kwamba wao wanakaa ajili ya kufanya marking na kuweza kufanya eneo la ulinzi kuwa salama, Manula asifikiwe. Lakini hao watu watatu wa mbele wangekuwa ni Kibu, Samatta pamoja na Msuva. Kibu akiongezeka wakati tumenyang'anywa mpira, eneo la katikati linakuwa na watu wanne. Kwa hiyo tunarudi kwenye shape ya 4-4-2 wakati tumenyang'anywa mpira, na tunacheza kwenye mfumo wa 4-3-3 tukiwa tumenyang'anya mpira. Tukinyang'anywa mpira maana yake tunakuwa na Msuva ambaye anaweza kukimbia wide na Samatta ambaye anaweza akawa contain wale walinzi, na kwa sababu Kibu ana pace anaweza kuongezeka kwa haraka kwenye mpira ya pili ambayo inafanyaje inatokea. Na kwa sababu Kibu pia ana uwezo wa kugongana, angeweza pia kugongana na wachezaji wa Morocco ambao na wenyewe ni masculine kwenye namna yao ya kimaumbile. Kwa hiyo ingekuwa angalau kuna uafadhali, tactical balance umeipata, lakini transition ungekuwa umeipata kwa speed ya Msuva, lakini vile vile ungekuwa umeipata kwa accuracy ya pasi ambazo zingeweza kutoka kwenye mguu wa Novatus Dismas, na hiyo ingewafanya Novatus Dismas, ingemfanya Himid Mao kufanya majukumu yao ya msingi na kutochelewa kwenda kufanya marking ambazo zimewasababisha kupata kadi na pengine kuwa hatarini kupewa kadi nyekundu. Wengi wanaweza kumlaumu Novatus Dismas, lakini hawaangalii kwa sababu gani Novatus Dismas amecheza hizo foul. Yaani wakati mpira Novatus anakwenda kugombania, ameenda kugombania kwenye eneo gani? Ameenda kugombania nani alikuwa anatakiwa awe anafanya hilo jukumu? Timu imenyang'anywa mpira, tunashambuliwa. Mawinga wako eneo gani? Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba Novatus alikuwa anaenda kufanya cover. Aliyekuwa anatakiwa afanye pressing wa kwanza hajaifanya hiyo. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo ukutana na timu ambayo ni kubwa unaweza ukachelewa kwenye namna ya kumaki. Kwa hiyo tactical balance ilikosekana na ikaja kuongezeka zaidi baada ya kumuondoa, alimuondoa alikuwa ni Samatta ambaye alikuwa ana threat kwa timu pinzani. Alipokuja kuingia Morris Abraham ambaye yeye mfikiri mwalimu alifikiria zaidi kuona anasawazisha goli ambalo tulikuwa tumefungwa, akasahau kwamba ukubwa wa Morocco ukimuingiza mtu ambaye anachezesha zaidi timu kwenye eneo la katikati na kuondoa kabaji, umeiua timu yako eneo la katikati, maana yake Morocco atasogea juu. Na ndio maana unaona Morocco walikuwa hawana shida kabisa na Morris Abraham akiwa anacheza anapiga pasi kwenye eneo lake, yani kwenye mstari katikati kurudi kwenye eneo letu. Lakini alipokuwa anajaribu kutaka kutransit mipira, uliona Morocco ana react, wanamchezea foul au anahakikisha pasi zake haziendi kwenye maeneo sahihi, kwa sababu ya ukubwa wao wa kutafsiri mbinu kwamba huyu ameingiza kwa sababu anajua tumewafunga goli moja, sasa wanataka kufanyaje? Wanataka kuja. Na alipoingia Msuva na hakuna mtu wa kumsaidia kucheza mipira ya pili, manake Msuva akawa amefanyiwa scanning tu. Yaani nyinyi mwachieni nafasi, ikipigwa mipira mirefu, wewe utaenda kugongana naye, mimi nitachukua mpira, tunaanzisha mashambulizi.
Kwa hiyo tulipokuwa tunafikiri tunaokoa, ndio nyakati ambapo tulikuwa tunatengeneza mashambulizi kuturejea. Ndio maana uliona tukaja tukafungwa hayo magoli ambayo yalikuwa ni baada ya kufungwa ile goli moja la awali. Kwa hiyo ilikuwa ni malalamiko ya wengi unayaelewa kwenye selection ya kikosi, lakini ukienda kwenye ukubwa wa Morocco na sisi, nafikiri hata ungeambiwa wewe upanga kikosi gani, bado kuepuka kufungwa na Morocco ilikuwa ni 10%. 90% kwamba Morocco walikuwa wanatumudu kutufunga wakati wote.
Kuelekea mchezo wa Zambia dhidi ya Tanzania, jinsi mchezo wa DR Congo na Zambia ulivyochezwa, aina ya mpira uliopigwa, tunatakiwa Tanzania tuingie na tahadhari gani? Kwa sababu ni moja kati ya timu ambazo tunazihesabia kwamba tunaweza tukachukua chochote kitu kutoka kwao, iwe DR Congo au Zambia.
Mimi nafikiri michezo ya kuogopa zaidi ni hii miwili kuliko hata ule wa kwanza. Yaani nimewaangalia CONGO nikaifikiria CONGO ya miaka 3 nyuma ambayo ilikuwa ina wachezaji haina timu. Sasa hivi CONGO ina wachezaji na ina timu. Nimewaangalia Zambia jinsi ambavyo wamekuwa bora kwenye transition na sisi ambao tumekuwa ni dhaifu kwenye kuzuia transition. Inawezekana ndio ikawa michezo hatari zaidi kuliko ambavyo watu wanaichukulia. Watu wanachukulia mzani kwamba hawa ni Zambia, ni majirani zetu, tunaweza tukawamudu. Lakini ukiangalia tactically Zambia ni hatari zaidi kwenye transition. CONGO wamefungwa goli la kwanza na Zambia kwa sababu ya uharaka wa Zambia kwenye transition. Mpira umetoka, CONGO hawajatengeneza shape ya kiulinzi, Zambia wamecounter wakafunga lile goli. Na wana wachezaji ambao wako very flexible. Yani wao speed, technical quality yao mguuni ni wako very gifted. Yani wachezaji ambao sekunde 3 wamefika kwenye goli lako, wamekushambulia na wanakufunga. Sasa challenge yetu sisi ni kwamba sisi kwenye kuprocess mpira tuna speed ndogo sana. Na kwa mantiki hiyo Zambia wakiamua kutukabia kwenye mstari wa katikati, na hasa itakuwa hatari kama wataturuhusu tuwe na mpira alafu watufanyie watukabe kwanza kwenye mstari wa katikati. Tukiupoteza mpira karibu na goli letu kwa Zambia ni hatari zaidi. Lakini pia wakiamua kucheza kwenye low block, wakaja sisi tukaja juu, wao wakafanya transition ya mpira mirefu kupitia kwenye wings zao na flanks, tafsiri yake ni kwamba sisi tutasumbuliwa zaidi, tunaweza tukafunga magoli mengi zaidi. CONGO nikiwatazama kwa jinsi walivyocheza na Zambia, sioni ambalo sisi eneo tunaweza tukawabeat CONGO kwenye ubora. Yaani sioni eneo la midfield kama tunaweza tukawamudu CONGO. Sioni kama eneo la ulinzi tunaweza tukawamudu sana CONGO. CONGO wanacheza collectively sana. Yaani wale Zambia pamoja na kuwa wana ubora hata kama wanaendelea kuimarika sana, lakini jinsi ambavyo walikuwa wamewekwa kwenye nusu mwezi na CONGO, na CONGO energy walionayo kwenye kucheza, nafikiri sisi tuna kazi mara mbili. Yaani sisi tunapaswa kukimbia mara mbili zaidi. Na mimi ukiniuliza leo timu ambayo ninaiogopa zaidi kwenye kundi letu kwa sasa hivi baada ya mchezo wa Morocco ni CONGO. Yaani wale CONGO wale CONGO tunahitaji kufanya kazi ya ziada sana. Yaani I say, yani najaribu kuangalia fiziki, najaribu kuangalia technical quality, najaribu kuangalia tactical maturity walionayo, na najaribu kuangalia ile determination na spirit walionayo kiuchezaji. Nafikiri wanajaribu kurudisha ile sifa ya ukubwa wa taifa lao. Sasa tunakuja sisi tutakuwa kwenye spirit kubwa, wao watakuwa kwenye maturity kubwa. Sisi ukituangalia sisi tunavyocheza na wao tunatofautiana. Yes, labda wawe na siku mbaya ofisini, lakini CONGO wale wana timu nzuri kusema kweli mwaka huu. Yaani wana timu nzuri sana. Nazungumzia timu, sizungumzia wachezaji peke yake. Kuna mataifa na wachezaji wakubwa lakini hawana timu. Taifa kama Cameroon, taifa kama Ivory Coast wana wachezaji wakubwa lakini bado hawana timu. CONGO wana timu. Yaani CONGO wale tunapokutana sisi tunatakiwa work rate yetu hiyo kubwa sana, tukimbie mara mbili sana. Haimaanishi kwamba tunaweza tusiwafunge, yani tunaweza tukawafunga, lakini asilimia za kuwafunga kwa kile walichokionyesha kwenye mchezo wa kwanza, kama watakuja nacho kile, na sisi kama hatuto maximize performance yetu tuliyoionyesha kwenye mchezo wa kwanza, bado tutabakia kwenye tabu tena.
Mimi nataka nikuulize swali la kizushi tu
Linalojibika lakini
linalojibika. Expectation yako wewe, unaiona Tanzania ikirudi na alama yoyote ile kwenye hii michuano ama tunarudi kama tulivyoenda?
No, mpira wa miguu hauendi na utabiri wa namna hiyo. Mpira wa miguu ni mchezo wa siku. Yaani inaweza ukatokea hao wanaosema Zambia wanaimarika, CONGO wanaimarika, ndo wakaja wakafa mbele ya Tanzania.
Kwa hiyo si mchezo tena wa kusema unatabiri itakuwa hivi. Kwenye football sisi tunachoangalia, na sisi hatupaswi kuwa wasimuliaji wa matukio ya mpira. Sisi tunatakiwa tufanye analytical analysis. Unafanya analysis ya mpira, uchambuzi wa mpira kwenye pre-analysis, kwenye on analysis na post analysis. Yaani kabla ya mpira, wakati mpira unachezwa na baada ya mpira. Hiyo ndio unazungumzia analytical analysis. Na ukitaka kufanya hiyo analysis lazima ufanye performance analysis. Na ukienda kwenye performance analysis unaenda kwenye ratings, ratings ambazo zimetokana na character pamoja na work done ambayo imefanyika. Kwa hiyo hatuzungumziagi imagination kwamba itatokea hivi. Hiki ninachokizungumzia kwamba CONGO ni wazuri ni kwa sababu ya analytical analysis ya michezo iliyofanyaje iliyopita, na nimeitoa kama sehemu ya angalizo kwa jinsi ambavyo sisi tulicheza kwenye mchezo uliofanyaje uliopita. Sasa inapokuja kwenye on analysis inakuwa sasa ni wakati huo currently teams zinafanyaje zinacheza. Inategemeana vile ambavyo wale wachezaji ambao wanaweza kuwa waliamka vizuri wakajikuta wameamka vibaya, waliokuwa wameamka vibaya Tanzania wakaamka vizuri, performance yao ikawa imeongezeka, na inaweza ikaongezeka ikatokea goli imefungwa. Lakini pia kwenye football kuna bahati, kuna wakati kuna mtu anamiliki mpira asilimia 86, wewe unamiliki asilimia 14 za mchezo, lakini ukienda kwenye ubao wa matokeo yeye ana magoli mawili, huna goli hata moja. So bahati pia inategemea na inaweza kuwepo. Kwa hiyo kujibu swali nafikiri si bora sana kufikiria utabiri wa mpira. Nafikiria ni bora sana kujikita kwenye analytical analysis ya mpira.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Karibu sana.
Bwana mtazamaji wa Kishamba TV, nilikuwa hapa na Jofrey Mwamnyanyi, mchambuzi wa masuala ya kabumbu, lakini pia ni mwanasaikolojist ambaye yeye amehudumu huko. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera kama nilivyokuambia hapo awali niko na Claudio Polycarp na hii ni Kishamba TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, kote huko X, lakini pia kwenye akaunti yetu mama ya YouTube channel yetu kama Kishamba Media. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike pia.